Nane kabla ya saa 1 asubuhi. Asante sana kwa kuchagua JamboKenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Alhamis hii ya siku ya 4 mwezi Novemba 2021. Mie ni MelodySinzore. Mkononi ninalo gazeti la The Standard. Zipo taarifa nyingi, lakini taarifa zilizopewa kipaumbele, msikilizaji, ni siasa. Political fishers of men. Wameitwa political fishers of men. Unaambiwa wao huwa wanawaabudu viongozi wao wa vyama vyao, huwa wanawaabudu viongozi wao wa kisiasa. Lao ni kuhakikisha kwamba wanazidi kuongeza watu kwenye chama. Lao ni kuhakikisha kwamba wanatamka maneno makubwa makubwa ambayo viongozi wao wa vyama, viongozi wao wa kisiasa hawawezi wakatamka. Wao ni kuhakikisha kwamba wanakabiliana kwenye swala la kurushiana cheche za matusi na wengine wenye wako kwenye upande tofauti ama kwenye mirengo tofauti. Ni akina nani? Wapo wengi tu, picha zimechapishwa hapa. Wacha nikutajie zile picha ambazo ninaziona. Uso wake Susan Kihika, Nakuru Senator, Aisha Jumwa, Malindi MP, Aden Duale, Garissa Town mbunge, Alan Hassan Joho, County 001 Governor, Wycliffe Oparanya, Kakamega Governor, Mutula Kilonzo Jr., Makueni Senator, Cleophas Malala, Kakamega Senator, Nick Salat, KANU Party Secretary General, William Kamket, Tiaty MP, Junet Mohamed, Suna East MP. Hizi ndo picha zao ambazo zimechapishwa. Ukiingia ukurasa wa 4 ama ukurasa wa 6, maanake hizi taarifa kikamilifu zipo ukurasa wa 6. Heading imenichekesha. Wanaitwa Political Fixers Shaping State House Contest. Political Fixers Shaping State House Contest. Humo ndani kuna picha nyingine bado. Siaya Senator James Orengo yupo hapo. East Africa Legislative Assembly MP Oburu Oginga, picha yake yuko hapo. Wapo wengi tu. Kikuyu MP Kimani Ichung'wah yuko hapo. Soma taarifa hizo kikamilifu katika ukurasa wa 6 gazeti la The Standard. Na kwenda hadi ukurasa wa 3, siendi mbali sana. Hizi taarifa, msikilizaji, umezisikia mara tena na tena. Wanjiru murder, Britain pledges to cooperate with investigators. Ni taarifa ambazo zinafuatiliwa kwa kina na umezisikia kwa makini. Yule mwanadada ambaye aliuawa miaka ya kitambo sana, dada Wanjiru. Sasa Uingereza imesema itafanya kila itakaloweza kuweza kushirikiana na serikali yetu kuweza kuhakikisha kwamba the culprit is brought to book, kwamba aliyehusika katika kumwangamiza msichana wetu Wanjiru achukuliwe hatua mwafaka ama hatua zifaazo. Katika ukurasa wa 3. Na kwenda hadi ukurasa wa 10, taarifa za kuhuzunisha sana ni kuhusu mwanadada mmoja, msikilizaji, ambaye sasa hivi tunapozungumza amelazwa katika hospitali ya Busia County Teaching and Referral Hospital akiwa anapigania maisha yake. Anaitwa Janet Auma. Janet Auma alikosana na mme wake, mme wake akamvamia, akamkata mkono mmoja, chopped off totally, uko pembeni, huu mkono mwingine akaukatakata into pieces. Her left hand lay beside her. The other hand had been chopped to pieces. Mkono mmoja wa kushoto uko hapo umekatwa, uko hapo kando. Huu mwingine umekatwakatwa into pieces. Sasa yule dada ana fight for her life. Sikia alichokisema mama yake. Ntanukuu. Auma's mother, Modesta Awino, said the two have not known peace since her daughter, aged 20, ni mtoto wa miaka 20, moved in with Ouma 2 years ago. The couple has a 1-year-old boy. Mama ya Auma ameelezea kwamba mtoto wake hajawahi pata amani tangu alipoingia kwenye ndoa hiyo. Wamekuwepo kwenye ndoa kwa miaka 2. Wana mtoto wa mwaka mmoja, lakini hapa tunapozungumza dada Janet Auma is fighting for her life, amebaki bila mikono, kuvamiwa na mmewe.
Daily Nation, enter the politics of Father Christmas. Inasemekana kwamba siasa za Kenya ni kama za Father Christmas. Wanasiasa wanakuahidi mengi, lakini hawakuambii namna ambavyo watatekeleza. Tutabadilisha uchumi, lakini hamsemi mtabadilisha vipi uchumi wenyewe. Yaani hamfafanui sambamba. Ahadi za rongo na kweli. Eti Ruto's 100 billion kitty for informal business, Raila's 144 billion cash transfer fund stand out. Lakini je, watatoa wapi pesa na watatekeleza vipi hizo sera zao? Haya yamechapishwa na gazeti la Daily Nation.
Gazeti la Daily Nation kwenye ukurasa wa 10 linasemaje? Most severely ill COVID patients unvaccinated. Na haya tunazidi kuambia kila siku kwamba upate chanjo ya COVID-19. Why? Inazuia makali ya COVID. Sasa watu wengi waliomo kwenye ICU inasemekana wengi hawajapata chanjo ya COVID-19. Ukurasa wa 10. Swali likawa, japo halijaulizwa na Daily Nation, mie tu nikauliza, wewe umepata chanjo? Manake wale ambao COVID inawagonga sana wengi hawajapata chanjo ya COVID. Ukurasa wa 10 angazia. Nikimalizia na siasa za Ford Kenya. Trouble in Ford Kenya as parallel meetings halted. Ukurasa wa 8. Kwamba ndani ya chama cha Ford Kenya kuna kizaazaa, kuna mirengo miwili. Sasa mirengo yote ilikuwa inapanga kufanya mikutano, lakini mikutano yote imesitishwa. Mrengo mmoja ni baba mwenye nyumba Weta, lakini kuna vijana wametokea wanasema sisi tunataka pia kujenga Ford Kenya yetu. Wakataka hata kumtimua mwenye nyumba, baba mwenye chama ambaye huitwa Weta, lakini wanasema chama ni cha wanachama, lakini wanachama kina nani? Soma mengi kwenye ukurasa wa 8, siasa za Ford Kenya.